Subscribe, Towich, more.
Twende tukaangalie tena C ingine na uvumilivu na subira ni tabia ambayo huonyesha ustahimili wengine juu ya mawazo na fikra zao. Pia kuonyesha huruma, kuelewa na kuwakubali wale walio taratibu au wazito au polepole katika kukomaa kwao na kuchukuliana na uwezo tofauti walio nao wengine. Kwa hivyo ukiwa ni mtu wa uvumilivu na subira, utakaa na mtu wa tofauti, mtu yoyote yule. Mtu mwenye hasira utaweza kuvumiliana naye, mtu mwenye ulemavu utaweza kuvumiliana naye, mtu mwenye uchoyo utaweza kuvumiliana naye, mtu mwenye kiburi utaweza kuvumiliana naye, mtu mwenye maneno mengi utaweza kuvumiliana naye, mtu wa pole pole utaweza kuvumiliana naye, mtu mzito kiakili. Unajua kuna watu ambao ni wazito kushika. Sasa huyo mtu unamwambia haelewi, unamwambia haelewi. Sasa ukiwa ni mtu wa uvumilivu utaweza kuvumilia na utaweza kuishi naye jinsi alivyo. Kuna watu pia wanakuwaga wa pole pole, yani ni wazito, wako pole pole sana. Lakini hivyo hivyo utakuwa mtu wa kuvumiliana naye na utakaa naye kwa amani na furaha, kwa maana kuna ile kuvumilia na subira. Kwa hivyo uvumilivu na subira itakufanya ukae na watu wa tabia tofauti tofauti. Watu wanaoenda, wanaofanya mambo polepole, ambao ni wazito kushika, ambao ni wachoyo kupeana vitu, utakaa na wao vile walivyo. Pia uvumilivu na subira ni uwezo wa kubakia mtulivu katikati ya machafuko na misukosuko mbalimbali ya maisha. Kwa sababu unajua ya kwamba Mungu yupo na anatawala mambo yote. Hata ukumbwe na misukosuko wa aina gani, hata upite katika jaribu gumu vipi, utakuwa una uvumilivu wa ajabu na subira kuu ambayo itakufanya kuweza kushinda na kuweza kuvumilia, ukijua ya kwamba Mungu anaona, Mungu anasikia na Mungu anajua ninapita katika dhiki hii na ataweza kunivusha salama. Kwa hivyo ukiwa na uvumilivu, ukiwa na subira, utaweza kutulia na kungoja mpaka mapenzi ya Mungu yatendeke, na hapo utavuka salama bila kuwa na shida yoyote. Uvumilivu pia ni kuwa na uwezo wa kufyonza na kunyonya maudhi, kero, masumbufu ya maisha bila kulipuka na hasira. Uvumilivu. Uvumilivu unafyonza mambo yanayokukafirisha, uudhi, kusumbua na kukukera pasipo kupoozesha wewe au kukudhoofisha. Ni kama kuwa na shock absorber. Kwa hivyo ukiwa ni mtu wa uvumilivu, utaweza kunyonya maudhi yote, makero zote. Kwa hivyo utakuwa ni mtu wa kuvumilia, hata mtu akukere vipi, utakuwa na uwezo wa kumvumilia na makero zake. Utaweza kumvumilia hata kama anakufyonza vipi, hata kama amekudharau kiasi gani, hata kama anakufanyia maudhi vipi, hata kama ni masumbuko ya aina gani ya kimaisha, utaweza kuwa na uvumilivu wa hali ya juu na utaweza kuvuka salama. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu muhimu sana. Uvumilivu ni kitu muhimu sana. Watu wenye uvumilivu nao pia wanakasirishwa na kukerwa, kuudhiwa na mambo mbalimbali kama mtu mwingine yoyote. Huwa wanakerwa pia. Haimaanishi uwe dormant, kufuatilia miguu cha mlangoni, kifutia miguu cha mlangoni. Uvumilivu haikufanyi uwe kifutia mguu cha mlangoni. Si kila kitu utavumilia. Pia uvumilivu huwa iko na hasira pia na huwa na pia tukiangalia pia kuna tofauti ya watu wenye uvumilivu na wengine. Ni kwamba wanajua wakati gani wa kusema na wakati gani wa kulikubali jambo moja kwa moja. Kwa hivyo kuna wakati ambao ni lazima useme. Kuna wakati ambao ukiangalia jambo hili si jambo la kunyamaza, si jambo la kuvumilia, si jambo la kusubiri, ni jambo la kuongea, ni jambo la kusema, ni jambo la kutoa hisia zako. Hapo haina uvumilivu, hapo inabidi uzungumze, maana usipozungumza hautaeleweka. So hiyo itakupa utofauti wa kuvumilia na utofauti wa kujiongea pasipo kusumbua mtu na pasipo kukwaza mtu ama kumpotezea mtu amani yake. Utaongea kwa utaratibu, maanake utakuwa ni mtu mwenye hekima ya juu na maarifa ya juu. Kwa hivyo kulikubali jambo moja kwa moja, lakini mpaka wakati huu ufike hapo mahali pa kuweka kwamba yale yanayo kukasirisha. Kwa hivyo hata jambo hilo liweze uweze kulitamka ama uweze kuliongea, itakuwa ni jambo ambalo limekukera zaidi na kukuudhi bila ya kulipuka, bila ya kukosa kujitawala. Kwa hivyo utaweza kuweza kujibu na utaweza kuvumilia na utaweza kuwa na amani na furaha. Kwa hivyo uvumilivu tunaona ya kwamba kuna mahali inafika unabidi jambo hilo ulilizungumze, unabidi jambo hilo ulitamke, lakini haitaweza kuumiza mwingine, wala haitaweza kukuharibia amani, wala haitaweza kupandisha hasira yoyote. Utaweza kuzungumza kwa hekima ya ajabu sana, kwa sababu wewe ni mtu wa uvumilivu na umevumilia, lakini imefika kipindi umeona hapa sasa inabidi uzungumze, inabidi uongee, na itakufanya kwamba utoe hisia zako, utoe yale unasikia kwamba yamekukera ama hayaendi sawa ama hayaendi jinsi Mungu anavyopenda. Hapo uko na haki ya kuongea, uko na haki ya kusema jambo hili halifai, jambo hili halistahili. Lakini utakuwa umevumilia na kuangalia na kuona kwamba imefika mwisho, imefika tamati. Ukiona ya kwamba hapo jambo hili likivuka mahali hapa itakuwa ni kero, ikivuka mahali hapa italeta madhara. Hapo unaweza kuzungumza na unaweza kulitatua kwa hekima ya juu bila kuleta madhara yoyote. Mbarikiwe mpaka kipindi kingine. Mungu awe pamoja nanyi. Amen.
Don't forget to subscribe, like, and share my videos. Thanks for watching.